Bwana mwanamichezo, karibu sana kwenye michezo. Hii ni Ndaka Online TV. Jina langu ni Shabani Bushiri. Leo tumepata bahati ya kukutana na Dogo Yusufu. Ni dogo lakini ni mkubwa. Sijajua kwa ajili gani aliamua kujiita dogo. Tunakuja kuzungumza michezo. Kuna tetesi nyingi sana ambazo vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa sana mitandaoni hususan kwenye timu ya Simba Sport Club. Achana majanga ambayo yamewakuta siku tatu mbili tatu hivi. Leo tutazungumzia kuhusiana na tetesi. Kwanza mambo vipi bro?
Ah, safi ndugu yangu.
Umetulia?
Niko live kabisa.
Shabiki wa Barcelona. Bwana.
Kama ushabiki timu utakuwa unachelewa.
Sio lazima ushabikie Barcelona bwana.
Ah, sisi nakwambia hii ndio timu ambayo ipo mjini. Yaani ukiacha mashabiki wa Arsenal ambao wanatamba, nafuatia ni sisi.
Bwana, tuanze moja kwa moja kwenye klabu ya Simba Sport Club. Kumekuwa na maneno mengi sana lakini jana ni katika kupitia pitia kwenye peji mbalimbali mtandaoni nimegundua kwamba kuna inasemekana wachezaji wa Simba wanataka wakatwe mishahara kutokana na kutokuwa na performance nzuri kwenye michezo ya klabu bingwa minne. Wamepata wameambulia alama moja tu na mitatu kupoteza. Unadhani ni sahihi kuwakata mshahara wachezaji?
Ya, ni taarifa ambayo mimi binafsi pia niliipata na nikaweza kuposti kwenye mitandao yangu ya kijamii. Inazungumzwa kwamba baadhi ya viongozi wa Simba walikasirishwa na kile ambacho wachezaji walikifanya, kwa sababu baada ya Simba kupoteza mchezo wake wa kwanza waliamini inawezekana ni mpira, wakaamini kwenye mchezo dhidi ya Stade Malien kule ugenini wanaweza wakapata matokeo mazuri, lakini kukawa na mwendelezo wa matokeo mabaya hata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kabla Simba hajasafiri kuelekea kule Stade Malien, wachezaji waliweza kukaa na uongozi, walikutana kuzungumza, kuangalia changamoto iko wapi, wachezaji labda waweze kutoa dukuduku lao, kitu gani ambacho kinawakwamisha washindwe kuperform kwenye ile level ambayo viongozi wanahitaji. Na namna ambavyo walizungumza hakukuonekana kama kuna shida yoyote, kwa maana mishahara inatoka kwa wakati, posho inatoka kwa wakati. Kwa hiyo kilichokuwa kinabaki sasa ni wachezaji kuweza kutimiza wajibu wao. Lakini baada ya kutoa sare kwenye mchezo wa juzi na kukatisha matumaini ya wanasimba pamoja na viongozi kwenda kwenye hatua ya robo fainali, kumeibuka maneno mengi sana, kila mmoja akiwa na mlaumu wa kwake, kila mmoja akaruka na wa kwake. Lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba viongozi wa Simba walikuwa wanafikiria kuwakata wachezaji mishahara ya mwezi huu. Yes, kila mchezaji akatwe nusu. Lakini tukija kwenye makubaliano ya kimkataba kuna hivyo vipengele, kwa sababu sio jambo tu la kukurupuka na kuwakata wachezaji mishahara. Lazima kuwe kuna hayo makubaliano wakati unamsajili mchezaji. Kwa hiyo changamoto ambayo Simba wanaweza kukutana nayo ni yale makubaliano ambayo yapo kwenye mkataba na wachezaji wao. Je, tunaenda kuwakata kwenye mkataba wetu wakati tunasaini, labda wakati wanamsaini Jonathan Sowah ama Libasi Gwe Chama Kratos, walikubaliana endapo watashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League watakatwa mishahara. Ukumbuke kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo. Je, huo muda ulikuwa unatosha wao kuweza kutimiza hicho ambacho viongozi walikuwa Yes, na kuna wengine hawajacheza kabisa.
Na baadhi wengine hawajacheza kabisa.
Kwa hiyo muda ulikuwa unatosha wachezaji kuweza kufanya kile ambacho viongozi walikuwa wanakihitaji. Lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba viongozi walipanga kuwakata wachezaji wote wale ambao walihusika kwenye mchezo wa juzi mishahara kutokana na makosa ambayo waliyafanya, kwa sababu ukiangalia wameongoza goli mbili kipindi cha kwanza, si ndio? Lakini wanarudi kipindi cha pili lolote zikaweza kusawazishwa. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimeuma viongozi, kwa sababu tayari walishaona urejeo wa matumaini ya wao kwenda kwenye hatua inayofuata ni kama anarejea, lakini baada ya hapo kilichofuata ikabaki kuwa hadithi. Kwa hiyo kinachobaki hapo sasa, endapo kwenye mikataba kuna hiko kipengele ama waliwekeana hivyo, inawezekana wakawa wako sehemu salama sana viongozi kuweza kufanya hayo maamuzi, lakini endapo hakuna hayo makubaliano ya pande mbili baina ya mchezaji na uongozi, basi Simba ni kama watakuwa wanajifungia wao wenyewe, kwa sababu unaweza ukafanya hicho unachotaka ukifanya, kwa maana kuchukua uamuzi wa kuwakata wachezaji mishahara. Ziko sehemu za wao kwenda kushtaki, wataenda CAF, wataenda kwa kushtaki, na tukirudi kweli kwenye vipengele vya kimkataba, ushahidi upo, wataonyesha kwamba kuwa nayo makubaliano. Kwa hiyo si jambo ambalo linaweza likaja tu kwa kukurupuka na watu wakafanya maamuzi, ni jambo ambalo linahusu pande mbili, lazima kuwe na hayo makubaliano. Kwa hiyo hapo linabaki sasa kwa uongozi, endapo ni swala ambalo liko rasmi kwenye mikataba, kwenye makubaliano yao, inawezekana hilo likatokea, lakini endapo hakukuwa na makubaliano baina ya wachezaji na uongozi, basi Si jambo ambalo linaweza likatokea litabaki kuwa tetesi.
Tuzungumze kwamba unadhani njia nzuri ya wanayotumia Simba au watumie njia gani ili kuwafikishia ujumbe wachezaji ambao wamekuwa na lawama nyingi sana hususan kwenye mchezo wa kati ya na dhidi ya nani ya Esperance de Tunis, na mchezo ambao ulikuwa na matumaini makubwa sana lakini walipoteza. Watumie njia ipi kuwafikishia ujumbe wachezaji?
Mimi binafsi nadhani ukitazama kwenye eneo la Simba kwa hivi sasa, hata watu ambao tuko nje hatujui changamoto ni nini, kwa sababu kila mmoja yeye anazungumza la kwake. Kuna ambaye atalaumu uongozi, kuna ambaye atawalaumu wachezaji na wengine alaumu technical bench. Lakini nafikiri moja kati ya changamoto kubwa ambayo Simba walikosea kuifanya ni kufundishwa na makocha kwa vipindi tofauti tofauti karibia watano ndani ya msimu mmoja, na bado huo msimu haujatamatika. Yaani hata duru la kwanza la Ligi Kuu Tanzania Bara halijaisha, makocha watano. Ameondoka Dimitar Pantev akiwa amecheza mechi tano pekee, amepoteza moja, amesare moja, akaondoshwa. Iko ndo kigezo cha kumpima kocha. Tukirudi changamoto ambayo Simba wanapaswa kuisolve kwa hivi sasa, yaani tuache sasa hayo makosa ambayo tayari yameshatokea. Kitu gani ambacho Simba akifanya kwa hivi sasa ni kutafuta mkurugenzi wa ufundi. That's why Simba inahitaji mkurugenzi wa ufundi, mimi binafsi ninavyotazama. Kwa nini? Kwa sababu hata ukiwatazama mashabiki bado wapo kwenye past, wanaishi kwenye maisha ya past. Sisi tunaitaka Simba ile.
Simba
Kila kocha atakayekuja haisi hii timu mbona haichezi kama Simba ya zamani. Kwa lazima wakubali kile kipindi kimepita. Wanaleta wachezaji wazuri. Lawama ambazo zimekuwepo ni kwamba mbona Simba inaleta wachezaji wazuri lakini wanashindwa kuperform. Ni kweli ni wazuri, lakini hao wachezaji wanaokuja wanaendana na mahitaji ya timu. Mahitaji ya timu yanataka nini? Kila timu ina falsafa yake. Kila timu ina njia zake kwenye kutafuta mafanikio. Kuna falsafa ya Simba itacheza mpira wa kuposesi, lakini kuna Yanga ambao mara nyingi toka kipindi hicho Yanga inaanzishwa ni timu ambayo inatumia zaidi mawinga, yani mpira wa spidi kina Ngasa kwa kipindi hicho, na ndio maana hata aina ya wachezaji ambao wanakuwa wanasajiliwa wanaendana na hizo sifa za mahitaji ya kikosi cha Young Africans. Kwa hivi sasa Simba changamoto ambayo wako nayo ni kwamba hawana mkurugenzi wa ufundi. Swali la kujiuliza, Yanga na mkurugenzi wa ufundi? Sababu ndio kwa hiki ambacho nimekizungumza, inawezekana kuna mtu anajiuliza sasa mbona Yanga hawana mkurugenzi wa ufundi na wanafanikiwa? Sasa kati ya haya mawili lazima uwe nayo. Uwe na mkurugenzi wa ufundi ama uwe na kiongozi mwenye kuona jicho la wachezaji ambao wanaendana na nini? Na falsafa ya timu. Ukikosa vyote ndio hicho ambacho kinawakuta Simba kwa hivi sasa. Hawana mkurugenzi wa ufundi, hawana kiongozi mwenye jicho la kuona aina ya wachezaji. Rudi kwenye kipindi cha nyuma, Simba ilikuwa na Hans Poppe. Simba ilikuwa inajivunia Hans Poppe. By professional sio mkurugenzi wa ufundi, lakini alikuwa na hilo jicho la kuona wachezaji ambao wanaendana na falsafa inayotumika kwenye timu. Vice versa tu unaenda kwenye kikosi cha Young Africans. Engineer Hersi Said by professional sio mkurugenzi wa ufundi, lakini ana uwezo wa kuona wachezaji ambao wanaendana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo Simba lazima wakubali kwamba wana viongozi ambao yani wana utawala bora na sio viongozi wa mpira. Nikisema utawala bora, ndio maana uwezo ukasikia leo Simba hii inadaiwa si na mchezaji, usikie Simba inashtakiwa kafu. Kwa nini? Kwa sababu wapo viongozi ambao wanatimiza majukumu yao kama viongozi, kama watawala wa timu, lakini hawatimizi kile kinachohitajika ndani ya pitch. Kwa lazima walete mkurugenzi wa ufundi ambaye atakuja kuleta wachezaji ama makocha ambao wanaendana na mahitaji ya timu. Yaani hadi hivi sasa katika makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni, sijaona mimi kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba. Zaidi ukiniuliza kwa hapa Tanzania nitakwambia Miguel Gamondi ndo alipaswa kuwa kocha wa Simba kwa hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya mpira ambao anautumia unaendana kabisa na mpira ambao Simba wanauhitaji.
Niambie hata Fadlu Davids ya kudeserve labda.
Ya, hakudeserve. Ndio maana ukirudi kipindi cha Fadlu timu inashinda, lakini mashabiki walikuwa wanalalamika performance sio nzuri. Rudi kipindi cha Robertinho timu ilikuwa inafanya vizuri sana, inashinda mechi zake, lakini ilikuwa haichezi mpira ule ambao mashabiki wanauhitaji. Kwa hiyo ili kuvipata hivi vyote viwili kwa wakati mmoja, lazima uwe na kocha, uwe na wachezaji ambao wanaendana na hivyo vitu ambavyo mashabiki wanavihitaji ama falsafa.
Unadhani kwa muda ambao wamepewa wale makocha ambao wamepita kwa muda mfupi, ulitosha kumtambua kwamba kocha huyu ana deserve kufundisha Simba na deserve kufundisha Simba?
Yaani tunazungumza kwenye engo mbili. Kuna engo ya Simba kupata kile inachokihitaji ndani ya uwanja kwa maana ya pointi 3.
Tutarudi kwa Fadlu Davids, alikuwa na huo uwezo wa kuwapa alama tatu, lakini haitoshi. Simba wanataka viwili kwa wakati mmoja, timu ipate matokeo, lakini pia mpira uwe mzuri, yes, performance iwe bora. Sasa ndo nakwambia kwa aina yao makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni hawako kwenye hilo daraja linaloendana na falsafa ya Simba kwa kupata vitu viwili kwa wakati mmoja. Yes, kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ili uwe na huyo kocha ama uwe na wachezaji ambao wanakupa hicho unachokihitaji kwa wakati mmoja, ndio pale anapohitajika kuwa na mkurugenzi wa ufundi. Turudi hata kwa aina ya wachezaji ambao wapo Simba kwa hivi sasa, walikuwa wanatosha kabisa kuifanya Simba ikacheza hatua ya robo finali. Walikuwa wanatosha kabisa Simba kwenda kucheza hatua ya nusu finali. Jonathan Sowah rekodi yake msimu uliopita, Selemani Mwalimu akiwa anakuja Simba amecheza hadi mashindano ya World Cup kwa ngazi ya vilabu. Wachezaji kama kina Lucien Derock wameshacheza haya mashindano kwa muda mrefu, kina Neo Maema. Kumbuka hata matarajio yake Neo Maema anakuja, waliamini kwamba anaweza akawa msaada kwa kwenye kikosi cha Simba. Yaani tayari ni wachezaji ambao wameshafanya hapo kwenye hii level tumefanya. Kwa walikuwa wanatosha kabisa kuipeleka Simba, lakini tazama yule Sowah ambaye anafunga goli 13 katika mechi 14, sio yeye tena.
So Singida.
Sio mwalimu yule ambaye amecheza michuano ya World Cup upande wa vilabu, sio yeye tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari ndio ni wachezaji wazuri, tumewaona CV zao. Wanakuja Simba wachezaji wazuri, lakini wanaendana na kile ambacho Simba inakihitaji. Ndio hapo ambapo changamoto ilipo.
Tumalize na hili hapa, kuna inasemekana kwamba boss Mo Dewji ameingia amewapa mkataba Simba kwamba watakuwa wanakaa kwa makubaliano bwana. Unadhani sahihi kwamba timu kama Simba kupewa mkataba namna ile, Yusuf?
Yeah, nimeona hiyo taarifa ya kwamba ametuma barua kwa CEO wa klabu ya Simba Bill Beda wasaini mkataba wa makubaliano ambao Mo atakuwa anatoa hela lakini kama anaikopesha timu.
Yeah, kama anaikopesha timu.
Yes. Nimeona inawezekana yuko sahihi kwa sababu sijajua kwa nini amechukua ya maamuzi. Inawezekana kuna hela nyingi sana ambazo anazitoa na hazifanyi kile ambacho alikuwa anakitarajia ama alikuwa anahisi kinapaswa kufanyika. Inawezekana anaona ni kama anapigwa, kwa maana anaweza akatoa milioni labda milioni 15 za kwenda kumsajili mchezaji wa hiyo level ya kuja kucheza Simba, and then analetwa mchezaji wa milioni 10 au ama milioni 8.
Milioni 5.
Kwa hiyo haya maamuzi inawezekana ameyafanya baada ya kuona labda changamoto ambayo anaipitia. Sijajua kwa undani zaidi kilichopelekea Simba kufanya hivyo, lakini kwa maana Mo Dewji kuweza kufanya hivyo, lakini nafikiri ni masuala ambayo yanahusu zaidi kimkataba, na kama ambavyo mmemsikia hajasema kwamba atajitoa, lakini kama anakuwa anaikopesha timu. Sasa tuangalie effect ya Simba kuwa inakopeshwa timu, kwa maana inakopeshwa fedha.
Fedha.
Simba ni klabu kubwa, unajua ni timu ambayo wako watu wengi sana wanatamani kuwekeza kwenye kikosi cha Simba. Na hata tuliona kwenye mkutano ambao ulifanyika pale Diamond Jibril, ulikuwa unaitaka Simba iwe na wawekezaji watatu. Hilo sasa ndo swala ambalo Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa Simba anapaswa kulitatua kwa hiki ambacho Mohamed Dewji amekifanya. Aangalie faida zake ni zipi, madhara yake ni yapi, and then achukue maamuzi ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote mbili, wala kwa upande wa Simba na kwa upande pia wa mwekezaji. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanahusiana zaidi kimikataba, hatuwezi kuzungumza mengi sana tukamaliza, lakini tukiwa tujui undani wa swala zima kuweza kufikia hapo alipofikia, lakini nadhani ni mambo ambayo yanahusiana zaidi kimkataba. Inawezekana kuna namna ambavyo ameona kuna changamoto katika matumizi ya pesa, na sijui akiwa kama mwekezaji kwa nini ameamua kutumia hiyo njia ya kuwa anaikopesha timu badala ya kutumia kama sehemu yeye akiwa kama mdhamini mkuu kwa kutoa hela kama ambavyo alikuwa anatoa awali. Sababu mbali na kuwa Mo Dewji anatoa pesa, lakini tunaona nembo zake kwenye kikosi cha Simba.
Yeah, of course.
Mashabiki wanavaa mabango ya Mohamed Dewji. Ukuta hapa ameandika, huku ameandika, yani yes.
Mo Foundation.
Kwa hiyo pia naye kuna faida ambayo anaipata, hata kama anazungumza kwamba sijui anaidai Simba milioni 87, lakini faida ambayo yeye ameipata toka akiwa mwekezaji wa Simba ni ipi? Kwa ni mambo ambayo hayazungumzwi. Kwa hiyo tuyaache hivyo hivyo kama ambavyo yalivyo.
Yalivyo. Shukrani sana.
Asante.
Inatosha.